Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wapendwa, waandishi wa habari pamoja na wananchi wenzangu wanaotuangalia kupitia vyombo mbalimbali, naomba nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuona mwaka mpya wa 2025, lakini kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kujalia nchi yetu kuwa na amani na utulivu na kuwa na mvuto mkubwa kabisa wa kuweza kuandaa jukwaa ama summit hii mnayoiona ambayo leo tuko hapa. Lakini pili, naomba kuchukua fursa hii kipekee kabisa kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta hili jukwaa na kukubali yeye kuwa mwenyeji wa jukwaa hili akishirikiana na taasisi kubwa mbili duniani. Ya kwanza ni Benki ya Dunia na ya pili ni Benki ya Maendeleo ya Afrika. Hizi ni benki kubwa za kidunia. Hizi ni benki kubwa kuliko benki yetu hapa. Na bila yeye kuwa mvuto duniani, leo tusingefika hapa wala tusingekuwa tumekutana kwa ajili ya dhamira hii ya jukwaa hili, ndugu zangu waandishi wa habari. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amevunja rekodi nyingi sana. Kuna rekodi za Royal Tour, kuna rekodi nyingine mbalimbali amevunja, lakini leo nataka kuitamka rekodi nyingine ambayo anaivunja rasmi kwa hapa Tanzania. Nayo ni rekodi ya kupata maraisi na wakuu wa nchi wapatao 25 kwa pamoja. Mara ya mwisho rekodi hiyo ilivunjwa na msiba wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati marais 19 walihudhuria katika mazishi hayo na Tanzania kuwa mwenyeji wa kuwapokea kwa ajili ya msiba wakati huo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba yetu wa taifa, katika mazishi ama msiba wake. Hii ni mara ya kwanza Tanzania kupokea idadi ya wakuu wa nchi kama hiyo. Hao ni wakuu tu 25 nilotaja, lakini kuna wengine, makamu wa rais, mawaziri wakuu pamoja na viongozi mbalimbali wa taasisi za ulimwenguni wanaofika 10. Kwa hiyo ukichanganya hapo unapata 35. Alafu hapo bado sijahesabu mawaziri wa nishati na mawaziri wa wengine wanaita nguvu za umeme, mawaziri wa mambo ya nje ambao watahudhuria pia katika mkutano huu. Hao sijahesabu kabisa. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza Tanzania ina host ugeni mkubwa kama huo. Mnamo mwaka 2016 kuelekea 17, wakati Tanzania ikiwa mwenyekiti wa SADC, tulipokea marais 15. Kwa hiyo wale wanaopenda kufanya research ya kihistoria, waandishi wa habari wale wanaopenda kupekua zaidi, wakaenda kufanya utafiti, wataona kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amevunja rekodi nyingine ya kuwa yeye mvuto nambari 1, lakini nchi yetu kuwa na mvuto, amani na utulivu wetu kuwa na mvuto, na Watanzania kuwa na mvuto duniani. Na mimi ndio kazi yangu hiyo nilopewa. Wizara ya Mambo ya Nje kazi yake ni kuifungua nchi, kuitangaza nchi, kuendeleza mahusiano ya kimataifa na kuhakikishia Tanzania inabakia kuwa namba 1 duniani, na tutafikia hatua hiyo. Ikiwa leo tunapokea marais hawa wote na wakuu wa nchi, basi tunaelekea kufikia hatua ya kuwa namba 1. Barani Afrika tunaongoza, tunang'ara, na huko duniani kama mlivyoona kwenye G20, Mheshimiwa Rais wetu alikuwa ni kiongozi mmojawapo pekee kutoka bara la Afrika. Wale waliofuatilia ule mkutano wa FOCAC China watakuwa wameona pia Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa ni rais pekee kutoka barani Afrika kuzungumza kwa niaba ya bara zima la Afrika. Kwa hiyo hizo sifa zote hizo zinakwenda sambamba na nchi kuwa na amani na utulivu, lakini kuwa na kiongozi mwenye mvuto, kwa sababu hao wote wanakuja kwa ajili ya kiongozi mwenye mvuto. Kwa hiyo kwa imani zetu lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufikia hatua hiyo. Tuko hapa, huu nyote mnajua kwamba ni mkutano ambao Mheshimiwa Doto Biteko, naibu waziri mkuu, ndio anaosimamia kwa sababu ni sekta ya kwake. Na yeye naamini ameshazungumza na nyinyi na ameshazungumza mambo mengi sana. Lakini mvuto wa pili ama rekodi ya pili aliyoivunja Mheshimiwa Dr. Samia kwa kuleta mkutano huu hapa nchini kwetu Tanzania katika jiji la Dar es Salaam haijapata kutokezea mkutano, maombi tuliopokea yakawa 3600 maombi yale ya kujisajili online 3600 haijapata kutokezea. Uwezo wetu wa kuchukua ni 1500. Kwa hiyo hapo watu 2100 watakataliwa, hawataweza kushiriki. Hiyo inatupelekea sisi sasa kuanza kufikiria kuwa na kumbi na facility za mikutano mikubwa zaidi huko tunakoelekea huko, kwa sababu mikutano kama hii itakuwa mingi sasa Tanzania huko tunakoelekea. Mheshimiwa Rais ameshafungua, mliona ile Royal Tour ile ilikuwa kwenye utalii. Sasa tunakwenda kwenye nishati, ijayo tunakwenda kwenye afya, ikishamaliza afya tunakwenda kwenye mambo ya michezo duniani huko. Na watu wa michezo wote duniani pamoja na wale washabiki wa mipira mtakuja kuona ikifika wakati watakavyomiminika hapa wengi, na wale mastaa mnawapenda wa timu mbalimbali duniani, sisi tutahakikisha tunakuleteni ili nao Watanzania wanafaidika kuwaona kwa pamoja. Kwa hiyo kwa sifa hizo zote niseme kwamba watu 3600 wameomba katika usajili kupitia system yetu ya usajili, lakini tumeweza kuwakubalia 1500. 2100 tunawakatalia, hatuna uwezo. Hatuna uwezo wa nafasi, hatuna uwezo wa kuwabeba, hatuna uwezo wa kumbi. Lakini Mungu akitujalia huko tunakoelekea tutafika 5000, 6000 tutaweza. Pili, niwahakikishie tu ndugu zangu waandishi wa habari, lakini na wananchi. Wengi wananchi wamenipigia simu, sisi wengine tunakaa vijiweni tunazungumza na wananchi, wanauliza nini tija na faida ya mkutano huu. Wananchi wengi wanauliza wa kawaida, mama lishe, boda boda, kule chini kabisa kule wanauliza nini faida na tija. Wengine wamenipigia simu wanasema, mheshimiwa, mbona mmefunga barabara zote leo, kumeweka vizingiti na kadhalika. Inabidi sasa uanze kuwafahamisha kwamba tuna ugeni, kwa sababu kila rais anakuja na watu si chini ya 30 mpaka 40, kila rais mmoja. Mkipiga hesabu 25 mara 30 mtapata jawabu la haraka haraka. Kwa hiyo tumeweka mtiririko mzuri kutoka uwanja wa ndege watakapofika kupita ile njia ya katikati mnaita ya mwendo kasi kuja mpaka hapa, na wote tumejaribu kuweka mjini ili tusiwasumbue waliokuwa kwa Gongo la Mboto kule, waliokuwa kwa Mwananyamala ama Kariakoo sokoni. Mipango hiyo imekamilika na imewekwa vizuri na viongozi wanaanza kuingia leo. Rais wa kwanza anaanza kufika leo. Mmeona jinsi hamu ya kutaka kuja kushiriki mkutano. Nitaeleza pia dhamira ya mkutano kama nilivyosema, lakini hamu ni kubwa sana na dhamira ni kubwa sana. Wa kwanza anaanza kuingia leo, na wengi miongoni mwa marais hao baada ya mkutano huo wameomba kutembelea uzuri, haiba na vivutio vya nchi yetu. Kwa hiyo wengine wameomba kwenda mbuga za wanyama. Kwa hiyo wale sekta ya utalii nao watafaidika, watakwenda Serengeti, Tarangire, Manyara, Ngorongoro. Lakini marais watatu wameomba kwenda Zanzibar na wao kwenda kutembea kidogo na kwenda kupumzika kule beach, Nungwi, Kendwa, East Coast, Kiwengwa na kadhalika. Marais watatu wataelekea huko, wengine wengi watakwenda kupumzika kwenye mbuga za wanyama. Kwa hiyo naweza kusema baada ya mkutano wa nishati unageuka kuwa wa utalii, viongozi hao kutalii, na hizi ndio faida kubwa ambazo Watanzania wanatakiwa kujua wanazipata moja kwa moja. Kwa hiyo kila mwenye la kwake atafaidika, hata bodaboda atafaidika na mkutano huu kwa sababu kutakuwa na movement nyingi. Mama lishe atafaidika, mwenye kuuza vitunguu, nyanya sokoni naye atafaidika kwa sababu vitanunuliwa vingi zaidi, kwa sababu watakuwa watu 1000 tunahitaji kuwalisha. Kila huduma watatumia kwa wingi zaidi. Wenye simu na mitandao watafaidika, wenye kupata pesa ya roaming watafaidika kwa sababu mambo hayo yatafanyika kwa wingi zaidi. Nia na dhamira ya mkutano huu kama mnavyoona kwenye ajenda ni kuwawashia taa, umeme, mwangaza pamoja na mapishi ya kutumia nishati safi milioni 300. Na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio champion, mshika bendera, Kiswahili kinara, anayeongoza. Mkijiuliza maswala, nchi yetu na milioni 62 tu, Tanzania na milioni 62.
Lakini mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais anakwenda kuwashia umeme milioni 300, mara tatu zaidi, mara nne, mara tano zaidi ya population yetu, lakini kwa kushirikiana na wenzake. Kwa hiyo kutakuwa na marais 12 wengine ambao watakuwa na majukwaa yale ya pembeni. Mtapewa taarifa baadaye kutokana na ratiba, ambao kwa pamoja wakiongozwa na rais wetu na benki hizi mbili, Benki ya Dunia pamoja na Benki ya Afrika, kwenda kupeleka nishati. Nikisema nishati nakusudia kuwasha taa ile, kupeleka mwangaza, kupeleka nishati safi, kuwakinga kina mama na watoto kwa maradhi ya kifua, kwa kupika na kuni mbalimbali ama kuokota majiti huko kuja kupika tu, hujui moshi wake unaovuta una athari gani. Yote hayo mheshimiwa alianzia kama kumuokoa mwanamke na mtoto nyumbani, kuangalia afya ya mama na mtoto kwanza, lakini limegeuka limekwenda kuwa swala la kimazingira na sasa limekuwa swala kubwa zaidi la watu milioni 300 barani Afrika. Na tuna fahari kubwa sana sisi tunaomsaidia Mheshimiwa Rais kwamba rais ndio kinara, rais ndio champion, akisaidiwa na benki zenye nguvu kubwa za kidunia na benki yenye nguvu kubwa kabisa barani Afrika. Baada ya kueleza hayo, naomba niseme na niwaombe waandishi wa habari mtusaidie. Visibility ya nchi ni muhimu sana, na wengi hawajui umuhimu wa waandishi wa habari, lakini waandishi wa habari ndio muhimu kwenye kutuelimisha. Hata sisi wao ndio wanatuelimisha. Wakati mwingine hatujui Rukwa kuna nini, tunapata taarifa kutoka kwao. Hatujui Kagera kuna nini, Biharamulo kuna nini, tunapata taarifa kutoka kwao. Bali ya taarifa zinazotolewa na serikali, lakini vioo vyenu na lens zenu zinafanya kazi kubwa sana ya kuelimisha jamii, na kwa umuhimu huo wa juu kabisa ndio maana mmealikwa leo, lakini mtaalikwa katika ratiba mbalimbali za mkutano huu, na nyinyi kuwa sehemu ya historia na sehemu ya rekodi ambayo Mheshimiwa Rais anavunja rekodi hiyo ya hapa kwetu Tanzania, na nyie pia kwa sehemu ya kuvunja rekodi hiyo kupitia kamera na lens zenu na vyombo vyenu mbalimbali vya habari. Kwa hiyo nichukue fursa hiyo kuwashukuru sana. Kama mtakuwa mmeona mapambo yameshakuwa mengi, bendera nyingi, bendera za nchi zote zitakazoshiriki zimeshawekwa vizuri. Harakati za ukumbi wetu imeshakamilika. Mnaona ukumbi wetu kama ulivyo leo. Naamini kesho watawasha AC hapa, sote tutakuwa tuko katika hali nzuri. Wanafanya majaribio ya mwisho leo. Upande wa uwanja ndege mambo yote yamekamilika vizuri. Habari na mawasiliano ndo kama hivi mnavyoona, tunafanya vizuri sana. Mheshimiwa Rais pia atatarajiwa kuwa na mazungumzo na wakuu wa nchi hao mbalimbali baada ya mkutano, kuzungumzia masuala ya mashirikiano na masuala ya Tanzania, nafasi ya Tanzania na nafasi ya kipekee kabisa katika kushirikiana na nchi hizo. Naomba niwatajie kwa haraka tu nchi ambazo zimeshathibitisha na wakuu wa nchi hizo na marais wao watahudhuria, nazo ni Algeria, visiwa vya Komoro, Malawi, Zambia, Sierra Leone ambaye anaingia baada ya masaa mawili kuanzia hivi sasa, Liberia, Somalia, Lesotho, Botswana. Lesotho anakuja mfalme mwenyewe. Botswana, Guinea Bissau, Kenya, Burundi, Mauritania, Congo Brazzaville, Madagascar, DRC Congo, Libya, Sudan, ile Sudan ya Khartoum, Ethiopia, Nigeria, Ghana, rais mpya yule alioapishwa juzi, alikuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango katika maadhimisho ya kuapishwa kwake, anakuja mwenyewe. Nayo ndio ile kujenga uhusiano. Ameona kwamba kiongozi wetu amekwenda kwenye maapisho yake, naye amesema anakuja kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Na wengi wanakuja kwa sababu ya kiongozi, mwaliko wa kiongozi wetu, mbali ya wale wanaokuja kwa ajili ya majukwaa ama wageni wa benki hizo mbili, ya Dunia pamoja na Benki ya Afrika. Anakuja pia Mheshimiwa Rais wa Djibouti, Rais wa Togo na Rais wa Gabon. Viongozi wengine watakaohudhuria ni makamu wa rais wa Gambia, makamu wa rais wa Benin, waziri mkuu wa Cote d'Ivoire Kwa wale wanaopenda mpira wataijua nchi hii ikoje katika mpira. Waziri Mkuu wa Uganda, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Sao Tome, visiwa vya Sao Tome na Principe, Waziri Mkuu wa Equatorial Guinea, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Ufalme wa Eswatini, Naibu Waziri Mkuu wa Namibia. Najua Namibia walikuwa na uchaguzi hivi karibuni na umepata rais mpya ambaye ni mwanamama mwanamke kwa mara ya kwanza na wao. Pia tunatarajia kuja waheshimiwa mawaziri mbalimbali, nchi ambazo zinawakilishwa na mawaziri na manaibu waziri wakuu ni Afrika Kusini pamoja, ambaye pia ni waziri wa nishati. Wengine ni waziri wa nishati, viwanda na madini wa Tunisia, waziri kutoka Falme za Kiarabu, hapa wanamleta waziri wa mambo ya nje Falme za Kiarabu, waziri kutoka Rwanda, waziri wa nishati kutoka Morocco, waziri wa nishati kutoka Zimbabwe, pamoja na makamu wa katibu mkuu ama naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Amina Mohamed. Wengine ni rais wa Benki ya Afrika Dr. Akinwumi Adesina na rais wa Benki ya Dunia Ajay Banga. Taasisi hizo mbili zitawakilishwa na marais hao wawili wenyewe na Dr. Rajiv Shah ambaye ni rais wa Rockefeller Foundation. Mtaona Rockefeller Foundation ni mojawapo pia wa wafadhili, lakini juu ya hao pia anakuja rais wa mambo ya mazingira duniani, rais wa COP29 kutoka Azerbaijan. Naomba kwa hayo machache, kwa mara nyingine tena niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, na mimi niko tayari kupokea maswali yenu. Wale watakaokuwa na maswala kutaka kuniuliza,